King Davi, uko poa?
Niko poa mzee.
Nimeshtuka sana mwanangu kuona unaposti matusi ambayo ulikuwa unatukanwa na Baraka kwenye WhatsApp. Nataka nifahamu ugomvi wenu ni nini mpaka imefika stage ya Baraka kuanza kukutukana matusi makubwa vile, tena matusi ya nguoni mzee.
Hamna, mimi nafikiri sio ugomvi, yaani nahisi mdogo wetu labda ni stress ndio zinamsumbua. Maanake sisi ilivyokuwa, mimi huwa ni presenter lakini pia huwa ni promoter, naandaa matamasha. Sasa bahati nzuri ndio tukawa tumeandaa show na Best Nasso, na kila msanii akiwa anakuja lazima anafika studio kwa ajili ya kufanya interview. So tukafanya Baraka interview, na ukienda kuangalia mimi na represent mkoa Mara. Sasa mmoja wa wasanii ambao wanafanya poa mkoa Mara ilikuwa ni Best Nasso, lakini pia Baraka naye alikuwa akifanya poa kipindi cha nyuma. Sasa nikamuuliza Best Nasso kwamba anafanya jitihada gani za kutaka kuwasaidia wasanii ambao hawajatoka, wanatamani wafike sehemu ambao wanahitaji. Best akasema anajitahidi kuwasogeza wasanii kadri awezavyo, lakini wengine wavivu, lakini kikubwa anatamani afike sehemu, wasanii wafike sehemu ambapo yeye alipo. Baada ya hapo nikamwambia basi ni sawa, lakini wakishafika wanakuwa kama hawaeleweki, na hii nayo unaisaidia vipi? Mfano, unawezaje kumzungumzia mdogo wetu Baraka The Prince ambaye alikuwa akiita, alikuwa akipeperusha bendera ya mkoa Mara, lakini sasa hivi amedrop. Akasema unajua, kwenye tasnia ya music kwa sasa hivi inaamini kwamba wasanii wa Mara ndio marimbukeni. Kwa sababu gani? Wanapotoka wanajisahau. Mfano akasema, mfano mdogo wetu ametoka na mwisho wa siku ametoka akiwa na umri mdogo na akafika akajisahau. Sasa kuna maneno mengine pia aliongea hapa, nafikiri ipo mitandaoni, watu wanaweza wakaipata wakaicheki wakaangalia. Sasa Baraka nafikiri alipata ile interview kwa sababu ipo mtandaoni. Baraka aliyopata ile interview akanifuata inbox WhatsApp, akaanza kutuma yale matusi ambayo nafikiri yamepostiwa kwenye mitandao yangu ya kijamii. Mwenyewe nimepost Instagram, natumia King Davi Banani, lakini pia na Facebook nimeposti. Ndio akaanza kutukana, nikamuuliza unamtukania nini, ndio akaanza kutiririka vile. Lakini kumbe baada ya pale, kwa sababu mimi baada ya hapo sijazungumza na Best Nasso, nikasikia kumbe alimpata Best Nasso. Mimi usiku nimelala saa 2 nikaona tag ya fans ambaye amecomment kwa Best Nasso, akaanza kumtukana pia, alimfuata akamtukana Best Nasso. Best Nasso akachukua zile screenshot akaposti. Sasa tunashindwa kuelewa stress ambazo yuko nazo ndugu yetu. Ndugu yetu ana stress nyingi sana, maana yake labda ni kuachana pia na Najla au muziki pia umeisha. Maana yake ukienda kuangalia pia watu wengi wananifuata wananiambia Baraka sasa hivi ndio shida yake, na media nyingi sasa hivi hata hazichezi ngoma yake, hawasupport ngoma zao, radio kubwa pia zingine hazigusi ngoma zao. Na sisi tukaona kuna namna ya kufanya juu ya Baraka The Prince.
Kuna namna ya kufanya. Hiyo namna ambayo mnaifanya juu ya Baraka ni ipi?
Namna ambayo tumeicheki ya Baraka The Prince, yani ili arudi ama ili atoke kwenye game. Maana yake mpaka sasa hivi tasnia ya music tumeshamuondoa kwenye game. Sasa yani sijaelewa kwamba namna ya kumrudisha ama namna ya kumuondoa kabisa.
Namna ya kumuondoa kabisa, kama sijaelewa kwamba mipango ni kumpoteza au kumsaidia Baraka.
Maanake watu wengi wanavodai. Maanake mimi nimepokea comment nyingi na mimi kama mtangazaji inabidi nizifikishe kwa watu ambao wanasikiliza. Baraka kwanza dunia inamfunza. Inamfunza kwa sababu gani? Kwa vile vitu ambavyo amevifanya. Baraka mpaka sasa hivi kuna underground upcoming wengi ambao wanamlilia, amechukua pesa zao akidai wafanye collab, zingine hadi voice nazo wafanye collab. Anaambia nipe 300,000, nahitaji uniletee gari kali nilete mpaka studio. Akifika studio anaweza kaingiza intro, akaambia imeisha, akawa na collab na msanii mwingine, hata collab na wasanii watatu, akaconvince wale wasifanye, walie watu hela. Kwa hiyo mimi nahisi, unajua kuna msemo unasema malipo ni hapa hapa duniani. Mimi nahisi hicho kitu ndio ambacho kinamfanya sasa hivi, na inatakiwa kimuhusu yeye, labda mpaka pale atakapoenda kanisani akatubu, akaomba msamaha kwenye media watu waliowakosea. Maana yake amekosea media kubwa zingine, pia amekosea presenter kubwa na anawatukana live kabisa na vitu kama hivyo. Huwezi kuamini kama mtu anakwambia hamjui Best Nasso, hajui hata nyimbo yake hata moja. Lakini uzuri ni mimi nipende kile kitu ambacho Best Nasso alimjibu kwamba mimi nahisi wadogo zake wanamjua, wadogo zake Baraka wanamjua, lakini pia hata mama yake, pia hata na demu yake anamfahamu. Huwezi kuniambia Best Nasso ni msanii wa kitambo kabla hata ya Baraka kutoka. Na ukienda kuangalia ngoma ya kwanza ya Baraka, location ndio zile ambazo Best Nasso alitumia kwenye nyimbo yake Narudi Kijijini, tena ni location ambayo alimpa yeye. Kwa hiyo inafika sehemu watu wanasahau fadhila. Baraka mimi kipindi anatoka nipo katika media moja, anaomba interview, mimi namwambia interview ya mchana Baraka haitawezekana. Akaniambia hata usiku bro, interview ninayo.
Lakini fika sehemu moja tena akaja akakataa mbele ya watangazaji kwamba huyu jamaa tulipa naye chochote. Nilipotupia ile interview akaona aibu, umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo Baraka anavyo. Kwa hiyo yeye Baraka inabidi tu akae chini ajitambue kwamba yeye ni nani, alafu vitu hivyo avimalize mwenyewe, sio sisi hatuwezi tukavimaliza, maana yake yeye ameshindwa kuvimaliza yeye mwenyewe. Sasa unahisi presenter au tasnia music inaweza ikavimaliza vipi?
Okay. Ni nini msimamo labda wa kipindi na redio yenu kwa hili ambalo Baraka amelifanya, amekutukana na anasema hana mpango na redio yenu? Kama redio mmechukua jukumu gani labda?
Ni cancelled.
Cancelled kwa maana ya kwamba hamchezi tena track zake.
Hapana, haitakuwa na umuhimu, maana yake kama mimi ndo nasimamia ya burudani na mwisho wa siku yeye akasema hahitaji kipindi changu wala hana shida na redio yangu, sisi tuna shida yake kwa kipi sasa? Yani kipi cha ziada alicho nacho? Maana yake sasa hivi kuna wasanii wanaimba vizuri. Ashum kama kitu ambacho alimfanyia hata Mario ni ushahidi. Kipindi Mario hajatoka, kitu ambacho alimfanyia studio, Mario ameimba nyimbo, anamwambia bro niwekee vesi, anamtukana Mario, mbona hata huna muonekano, wasanii gani hawa? Lakini sasa hivi Mario yuko wapi? Because of respect. Kwa hiyo bora tucheze hata ngoma za wasanii wengine ambao wanakuja, kwa sababu kuna wasanii wengi wanahitaji msaada wetu kuliko mtu ambaye anasumbua. Kwa hiyo yani hiyo ilikuwa ni cancel. Sidhani kama kuna mtu atamzungumzia wala kupiga nyimbo yake, na hiyo imeshapitishwa.
Ebana. Oh, ebana noma sana mwanangu. Labda neno la kukamilisha, najua wasanii pia wapo underground wanakuja na wana ndoto pia za kufikia juu. Unawaambia nini kuhusiana na hiki ambacho Baraka amekifanya leo kimekuwa kama sio hivi kwa upande wako?
Mimi kitu ambacho ningewashauri wasanii ni kitu kimoja, kwamba katika ukitaka kuingia kwenye tasnia ya music, usiingie kwa kutafuta labda umaarufu na vitu kama hivyo. Sasa hivi muziki umekuwa ni biashara na watu wamejiajiri kwenye muziki. Kwa hiyo ukae ukitafakari kwamba kwenye muziki ukiwa na kipaji, haijalishi kwamba kipaji chako ndio kitakutoa. Pia uzingatie nidhamu kwa mtu ambaye ni wa chini, lakini pia ni wa juu. Maanake huwezi jua mtu ambaye unamdharau leo anaweza kufikia sehemu gani. Maanake sisi ndio tulimsaidia Baraka kipindi hajatoka. Maanake sisi tumeanza media kipindi hata Baraka hajatoka, sisi tumemsaidia. Kuna media pia moja ambayo imemtoa Baraka, sasa hivi hata ichezi ngoma za kazi zake, lakini sasa ameidharau pia, hata hataki kufanya nao kitu chochote na kuwatukana. Mimi nasema tu wasanii ambao wanatoka na ambao pia wapo kwenye game, ambao pia wanahiti, wawe na discipline kwenye media. Hata kama mtu amekukosea, kama ni presenter, baba ni baba tu. Unaweza ukaniambia kama baba anaweza kaamua kwa siku moja kwamba sitaki kuona nyumbani kwangu, kwani utaanza kumtukana? Hawezi kumtukana, cha msingi utatoka, utatafuta washauri, baba akanivuruga, mimi sijapata sehemu ya kujiweka, mwambieni anisamee na vitu kama hivyo viendelee. Kwa hiyo mimi nahisi heshima hapo pia na misingi ya burudani iendelee kuzingatiwa. Mimi nahisi wasanii wa zamani walikuwa na heshima sana kipindi hicho, ukienda kufuatilia historia, hata kama ni producer anaheshimiwa, pia presenter anaheshimiwa, lakini hicho ni kitu ambacho wasanii wa sasa hivi wameshindwa. Kwa hiyo mimi nafikiri wakizingatie heshima iwepo, mtu ajue anachokifanya ni kipi na atambue yupo katika wakati gani. Mimi nafikiri nitawasihi hicho kitu.
Bana noma sana mwanangu, pamoja sana.
Asante mama.
Anaitwa King David, yuko Mara huko. Amekutana na mvua ya matusi kutoka kwake Baraka The Prince, na nikasema nimtafute Baraka The Prince ili nimwambie bana, nahitaji leo nifanye mazungumzo na wewe kwenye kipindi changu kutokana na vile ambavyo naona kuna mtangazaji analalamika umemtukana, na nimeona pia kuna posta na ziposti ambazo zilikuwa ni chati zenu, unamtukana jamaa, anauliza unamtukania nini, ukaendelea kumtukana. Lakini wakati napiga kwenye ile namba ya Baraka The Prince ambayo inafanya nayo interview siku zote, akapokea mdada. Umeona bane, yule mwanamke ambaye amepokea, nisisimulie sana, hiki hapa ndicho ambacho kilitokea.
Tu shwari, sorry, nilikuwa na shida na Baraka.
Hapana, hii simu ninayo mimi, sio yeye.
Na ina maana sio namba yake.
Ndiyo, ni yake, ilikuwa yake, lakini alishaniuzia hii simu.
Alikuuzia simu.
Ndiyo, pia na laini.
Ni nani yake kwani wewe?
Mimi ni rafiki yake.
Okay. So unampataje Baraka?
Baraka kumpata.
Naweza nikapataje labda mawasiliano naye?
Kwani wewe uko wapi?
Au mi ni naitwa Gami, ni radio presenter, nilikuwa nataka kufanya naye interview.
Basi tufanye hivyo, ngoja nitakupa namba za bosi wake.
Basi poa, nasikilizia.
Nitakupa baadaye, ngoja kwanza nitakutafuta. Au una shida naye sana?
Yeah, nilikuwa nataka kufanya naye interview manake saa ngapi hapa naingia kipindi, kwa hiyo kwa vema niwasiliane naye mapema.
Basi ngoja niandike namba zake afu utanipigia.
Baada ya muda gani kupigie? Nikupigie baada ya muda gani?
Sasa hivi tu ngoja niandike. Ngoja nitafute niziandike.
Na
Mdada watu kaa naye wa huko huko Mara sijui wa Kisukuma huko, nimepiga naye story kwenye namba ya Baraka, anasema Baraka kaniuzia simu na line. Yaani Baraka ameuza simu yake na line kamuuzia huyu dada. Umeona bana, nikasema poa. Baraka mimi na namba zake kama tatu hivi. So then it's okay, ngoja niruke kwenye namba nyingine kabla sijatumia namba ya bosi wake hiyo na vitu kaa hizo nini. Nikampigia Baraka. Mama mama mama, alichonjibu Baraka huko mazee. Alafu akakata simu. Sijui kweli ana stress huyu mjomba.
Vipi Baraka?
Poa.
Unaongea na Gamidi kutoka Ice FM hivi Njombe. Tafuta nataka tupige story kidogo bro.
Hapana, sifanyi interview.
Yaani ilikuwa tu hapana sifanyi interview, akakata na simu. Hakukuwa na michongo mingine tena zaidi ya hiyo. Sifanyi interview, akakata simu. Huyo ndo Baraka The Prince msanii wenu bana. Saizi amekuwa mtu fulani hivi ambaye sielewi ana matatizo gani Baraka The Prince. Sijui kwa nini amekuwa hivi Baraka The Prince. Nimeambiwa ashatukana watu wengi sana, lakini dedication yake ngoma hii hapa inaitwa Hili Game ya kwake J Mo, ni ngoma ambayo nahisi inamfaa.
Ice FM.
Majirani huku.
Hili game mimi nalijua kabla hata sijaanza licheza. Kadem bado hajakuwa mwali ambaye bado hajachezwa. Nite protege.